Naam. Karibu na hujambo, karibu katika dakika 30 za uchambuzi wa habari za michezo na burudani, ukiwa nami Elisha Brashi ndani ya Off B Studio. Kubwa kabisa nataka nikuhabarishe ni habari iliyojaa katika vichwa vya Watanzania wengi kuhusu mechi ya watani wa jadi ambao ni Dar es Salaam Young African wakimenyana na Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini, lakini vivyo hivyo wekundu wa Msimbazi Simba watakuwa nao Ahli katika mechi hiyo itakayochezwa siku ya Ijumaa tarehe 29 pale Benjamin Mkapa. Hii ni mechi za robo finali klabu bingwa Afrika ambapo wababe hawa wameweza kupangwa na hawa nguli majianti wa Afrika. Je, timu zetu Tanzania zitatoboa ama namna gani? Mengi zaidi kuhusu michezo na burudani zilizopigwa katika viwanja mbalimbali, endelea kuungana nami na nitakuhabarisha zaidi hata mechi za kimataifa ambapo tutaona Bayern Munich ataweza kuwafunga Bayer Leverkusen ama itakuwa ni nini? Hapo ni katika kombe la Bundesliga huko Ujerumani na mengine zaidi, endelea kuungana nami usibanduke. Mimi ni Elisha Brashi, tukutane na wadhamini kisha nitarejea kwa habari kamili.
Ewe muumini na mshiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato Zanzibar Central, unaalikwa na kukaribishwa katika juma la vijana litakaloanza katika Sabato ya tarehe 16 na kufikia kilele chake Sabato ya tarehe 23. Ndani ya juma kutakuwa na vipindi maalum kila ifikapo jioni saa 11 kamili. Mtumishi wa Mungu Haruni Mpole, Master Guide kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato Magome iliyoko Dar es Salaam. Je, unafahamu nini kitakuwepo katika ibada ya Jumamosi ya tarehe 23? Ngoja nikufahamishe. Ibada itaambatana na vipindi maalum ikiwepo uvishwaji wa tuzo, yani Silver Award, Gold Award, lakini pia itaambatana na matendo ya huruma. Watu wote na washiriki wote waumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato Zanzibar Central naalikwa kushiriki katika zoezi la uchangiaji wa damu, yani matendo ya huruma. Waimbaji mbalimbali watakuwepo katika juma zima wakiwemo Forgiven hawapa, AUI hawapa, kwaya ya kanisa la Zanzibar Central hawapa, Ambassador hawapa, Hebron Singers hawapa, waimbaji binafsi yani solo artist watakuwepo. Ibada na vipindi vyote vya mchana vitakuwa live na Dede TV. Je, unasubiri nini? Panga kuhudhuria, tugawane mibaraka. Mungu akubariki.